Hiki ni kipindi maalum cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Alhamisi ya Mei 17 mwaka 2018 amezindua kituo cha uwekezaji cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ, kupitia SUMA-JKT. Kituo hiki cha uwekezaji cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania kipo katika kambi ya jeshi 831 KJ Mgulani jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kuzindua kituo hicho, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiongozwa na Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Salvatory Mabeyo sambamba na Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Martin Busungu, kwanza akatembelea kiwanda cha kushona sare za vyombo vya ulinzi na usalama, pia taasisi za kiraia, na baadaye kiwanda cha kutengeneza maji ya Uhuru Peak yanayotengenezwa pia kambini hapo. Mara baada ya ziara hiyo, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akapata fursa ya kusikiliza maelezo mbalimbali, ambapo kwanza kutoka kwa Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Mabeyo.
Mheshimiwa Rais, historia inatuonyesha kuwa maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia duniani yameanzia kwenye majeshi ya nchi husika. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa tunayo hazina kubwa ya wataalamu mbalimbali wenye uwezo wa kutoa mchango si tu kwa ulinzi wa mipaka ya nchi yetu na kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali pia katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Kwa muktadha huo, naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais kuwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania litaendelea kusimamia na kuhamasisha uanzishwaji wa viwanda mbalimbali ambavyo vinatumia malighafi zinazopatikana hapa nchini ili kukuza uchumi kupitia viwanda na hatimaye kuongeza ajira na pato la taifa.
Tanzania napo nambari wani, nambari wani, nambari wani,
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani,
Nambari wani.